Baadhi ya wakazi wa wilaya za Igunga na Nzega mkoani Tabora wameitaja miradi ya afya na elimu na maji inayotekelezwa kutokana na fedha za mpango wa maendeleo kwa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya UVIKO-19 na zile za tozo za miamala ya simu kuwa itapunguza vifo vya mama wajawazito na watoto na msongamano mkubwa darasani ambao hutishia afya za wanafunzi. Doto Elias kutoka Tabora na taarifa zaidi.
Mfano ni miradi ya madarasa sita katika shule za sekondari za Mwisi na Ziba, ikiwa ni madarasa matatu kwa kila shule, na ujenzi wa kituo cha afya cha Ziba wilayani Igunga ambao kwa ujumla wake inagharimu shilingi milioni 370.
Wanafunzi walikuwa wamesongamana madarasani, lakini kwa nyongeza ya madarasa haya msongamano utakuwa umepungua kiasi kikubwa.
Kitasaidia sana kuokoa na kupunguza vifo vya kina mama wajawazito pamoja na watoto wachanga ambao kwa sasa hivi ni changamoto kubwa.
Muendelee na kazi yenye ubora kama ambavyo tunauona, malizeni bila kulipua.
Katika wilaya ya Nzega ujenzi wa madarasa mawili katika shule ya sekondari ya Itilo umekamilika, huku kituo cha afya cha Nata ujenzi wake upo katika hatua mbalimbali.
Tunaona ni faraja sana kusogezewa huduma hii ya kituo cha afya katika kata yetu ya Nata.
Tunashukuru sana na kwa sababu kutakuwa na huduma mbalimbali za upasuaji na huduma nyingine tofauti, na imani tutakuwa tunapona vizuri.
Wananchi wanasema kuwa miradi imetoa ajira kwa jamii.
Kupata hela za mahitaji yetu, kupeleka watoto shule, ukitegemea na hii ndo Januari, kwa hiyo kuwanunulia watoto madaftari, uniformu na kuwapeleka shule, wengine kuanzisha shule ambao bado hawajaanza.
Wajumbe wa kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Tabora wamekagua miradi hiyo.
Sisi tunaamini zikipatikana fedha zingine mtakuwa uaminifu na kusimamia viwango kama madarasa tuliyoyaona.
Hapo ambapo pa kutembelea watu wenye ulemavu, sababu tunahitaji walau slope iwe nzuri ili mtu anaweza akatembea bila kupata usaidizi. Kamilisha hapo, nafikiri tutakuwa tumeifanya kazi yetu vizuri kwa 100% na itakuwa kazi yenye kutukuka.
Kutoka Tabora, mimi ni Doto Elias wa TBC.